Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Pita selfie. Sala vipi yake? Na huyu ni mkurugenzi mkubwa hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi kwa wale ambao walikuwa wanahamu wataka kujua kama je, Abu Shuraim asharudi kutoka Tana River ama bado. Alhamdulillah, mimi hivi sasa niko katika jiji la Mombasa na nimerudi salama salimin kwa dua zenu na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia napenda niwaambie wale ambao wana wasiwasi wa mimi kwenda katika maeneo ya Tana River au maeneo mengine ya mbali, ya kwamba hili ni jambo kwamba alhamdulillah nina experience nalo, nishakwenda mara nyingi. Kwa hivyo musibabaike sana pale wakati ninapoaaga na kuambia kuwa naenda maeneo ya mbali. Alhamdulillah, mara nyingi huwa nikienda maeneo kama yale, tushachimba visima kule, tushafanya miradi kule mbalimbali, tushajenga misikiti katika maeneo kama yale, tushajenga madaris, tushajenga visima si chini ya 60 alhamdulillah. Na zote hizo zilikuwa ni safari ya mimi kwenda kule na kuyafanya hayo niliyoyafanya. Kwa hivyo msibabaike, tofauti tu ya safari za hivi sasa na safari za zamani. Safari za zamani kidogo tulikuwa tukipata usumbufu kupitia maafisa wa polisi barabarani, lakini hivi sasa alhamdulillah maafisa walitambua, na alhamdulillah ushirikiano wao unanifanya mimi safari yangu kuwa sahali, na ndipo mtaona alhamdulillah safari hii ambayo kwamba niweza kwenda, nimeenda kwa njia ambayo kwamba ni ya sahali kiasi ya kwamba nimeenda na kurudi kwa haraka, kwa sababu hatukupata ule usumbufu wa kuambiwa simama hapa, ongojea kwanza nusu saa, pengine dakika 20 zipite nusu saa. Baada hapo ndio waambiwe kwa gari yako iko sawa, uruhusiwe kwenda, na tayari ushapoteza nusu saa au dakika 20. Ukienda mahali kwingine mara waambiwa hili mara lile mara. Lakini alhamdulillah usumbufu kama huu kupitia maafisa wetu, na tawashukuru na nitaendelea mimi kuwashukuru kwa sababu nimeona tofauti kubwa, na nimepata sahali kubwa kuhusu hizi safari zangu, na iwapo maafisa tutaendelea namna hii, basi bila shaka tutaweza kuijenga jamii yetu kwa nguvu zaidi, na pia nyinyi mtakuwa mmeshirikiana katika kheri kama hii. Hivi sasa tutakuja na ombi lingine, na ombi lenyewe limefanana na ombi hili la Tana River, watu kupata shida ya chakula kiasi kwamba mpaka wakahawana cha kufuturia. Hivi sasa tutawaletea ombi lingine, nalo ni ombi la maeneo ya Basuba katika eneo la Kiunga. Kuna video nyingine ambayo kwamba tumeipata kupitia idhaa ya Citizen, wanaonesha hali ya mandugu zetu wa kule wanavyoteseka kiasi ya kwamba futari yao au chakula chao wanakula mizizi ya miti ndio chakula chao, na tutawekea hiyo video. Na kuanzia hivi sasa tutawaomba ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, muwachangishie mandugu zetu kama hawa ili nao pia tupate kwenda kuwafariji. Maanake hiki chakula tunachowapelekea ni kama kwenda kuwafariji, sio kuwa ati ndio solution na hawatopata tena tabu, ni kama kuwafariji. Hata tukaenda na chakula cha shilingi milioni 1 au milioni 2 au milioni 10, hakijakuwa ni chakula cha kuwafanya wao basi maisha yao wale chakula kama kile, la, ni chakula yani cha kuwafanya tu kama kuwafariji. Kwa hivyo tutawaomba ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tuendeleeni kuchangisha kwa minajili ya kuwasaidia mandugu zetu hawa wa Basuba, na tutaweka video yao mtaiona, na tutawaomba tuchangishe kwa haraka haraka ili tusipate kuzikosa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi sasa tuko katika 10 la mwisho, kwa hivyo tuchangisheni kwa haraka haraka ili tusipate kuzikosa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia na wale mandugu zetu walioko katika maeneo ya Kiunga pia nao wajihisi hata kama kuanzia Ramadhani mosi mpaka hivi sasa hawajaweza kufuturu kama wanavyofuturu Waislamu wengine duniani, basi angalau hata kama ni siku 3 au siku 4 za mwisho wa mwezi mtukufu Ramadhani, na wao waweze kufuturu vizuri kama wanavyofuturu wenzao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuko na mkurugenzi mkubwa hapa.
Ustaz, vipi hali? Mambo mazuri, mzima, habari za muda?
Mambo za alhamdulillah.
Mambo sawa sawa.
Tunafanya mambo yetu kidogo hapa.
Inshallah khair. Ramadhan karimu.
Salimia mabrother sha.
Naam, kwingineko wakazi katika kijiji cha Basuba kilichoko katika msitu wa Boni, eneo bunge la Lamu Mashariki, wanalazimika kufuturu kwa matunda ya msituni.
Na mtazamaji, wakazi hao huponda matunda hayo na kutengeneza uji ambao ndio tegemeo lao kwa chakula cha kila siku, jambo ambalo limezidisha dhiki kwa Waislamu wanaofunga siku nzima.
Na kama anavyotueleza Abdulrahman Hassan, wakazi hao wanaishi kwa dhiki kubwa kutokana na makali ya kiangazi kaunti ya Lamu.
Safari ya kuelekea kijiji cha Basuba si rahisi. Ilianza kwa kutumia pikipiki kutoka eneo la Hindi kupitia kivuko cha Ndhuruni kabla ya kuabiri boti na kuvuka maeneo ya Kiangwe, wadi ya Basuba. Ni safari ya takriban saa 6 hivi ndani ya msitu wa Boni. Safari hiyo ndefu ilitufikisha katika kijiji cha Basuba saa 11 ya jioni. Mzee Tora anatukaribisha kijijini.
Hapa Basuba ni senta ya kijiji ya Awir. Basuba ndio katikati. Kuna milimani, kuna Kiangwe, kuna Mangai, kuna Mararani. Basuba ndio katikati.
Tunakutana na Mzee Msuo Madi akitoka msituni kutafuta matunda ya msitu ambayo ndiyo futari yake leo. Mzee huyu hutoka asubuhi kuelekea sehemu ya Dongi iliyoko kilomita 25 kutoka kijiji cha Basuba ili kutafuta matunda aina ya kamwa. Kuwasili kwake nyumbani ndiyo matumaini ya chakula kwa familia yake leo.
Twatoka Dongi kutafuta ile korosha ya kama ile ili tuweze kupata futari ya leo usiku.
Hatimaye maandalizi ya futari yanaanza kwa kutayarishwa matunda hayo. Yanaposagwa na kuwa unga, pilkapilka za kutengeneza uji zinaanza. Nyuso za wanaotegemea uji huu kwa mlo wa leo zikionyesha masikitiko na matumaini. Masikitiko kuwa watalazimika kuunywa bila hata sukari, na matumaini kuwa angalau leo wamepata cha kufungulia saumu yao na kustiri matumbo. Uji huo utawastiri ya leo, ya kesho ni majaliwa.
Nikifika kuna wamama wengine wanaenda kutafuta, kuna mariga, kuna wengine hawana chochote, wanafuturu na hiyo.
Hali hapa ni ngumu kufuatia kiangazi kikali kinachonyausha vyakula vyote.
Wale wahisani ambaye mbeleni walikuwa wanatuletea, watuletee, tunataka tupate hiyo futuru.
Mabadiliko ya hali ya anga pamoja na operesheni za kiusalama katika msitu wa Boni zimesababisha ukosefu wa asali ambao ni kitega uchumi kikuu cha jamii ya Waboni wanaopatikana hapa.
Hii tukio ya kubadilika tabia nchi imeathiri wananchi ama wakazi wa Basuba kwa maradufu kabisa. Wakiingia misitu kwenda kutafuta asali hawapati mavuno ya kisawasawa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi.
Jua linapokutwa na giza kubisha hodi, matumaini ya wakazi hawa ni kuwa kesho yao itaboreka na watapata angalau msaada wa kuwawezesha kufuturu kama wengine. Ni matarajio kwa wakazi wa Basuba kuwa kilio chao kitawafikia wahisani, huku kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhan likifika ukingoni. Abdurrahman Hassan, Runinga Citizen, Basuba, Lamu Mashariki.